Za siku ya leo, langu jina ni Feita Nyula, mtangazaji katika lugha safi ya ishara ni Moses Gitonga. Rais Uhuru Kenyatta hii leo amefanya mazungumzo na David Dabede Mabuza ambaye naibu wa rais wa Afrika Kusini katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Wakati wa mkutano huo, rais na mgeni wake walizungumzia masuala kadhaa ambayo yatafaidi nchi hizi mbili ikiwemo ustawishaji wa kilimo, masomo na uzalishaji kawi, bila kusahau ajira kwa vijana. Njami Kiboi anatufungulia habari zetu hii leo na taarifa hii.
Takriban miezi 6 sasa nchi ya Kenya imekuwa ikipokea wageni kutoka nchi za nje ambazo zimepiga hatua mbele kiuchumi na hata kisiasa. Wageni kutoka Marekani, Ujerumani na hata Israeli wamemtembelea Rais Uhuru Kenyatta, wito wao ukiwa ni kusaidia katika kukuza uchumi wa Kenya. Vile vile Rais Kenyatta amezuru mataifa ya nje ili kujadili mikakati maalum ya kuwezesha Kenya kusonga mbele kimaendeleo kando na kutumia teknolojia ya kisasa. Mgeni wa hivi sasa akiwa ni David Mabuza ambaye ni naibu rais wa Afrika Kusini. Katika mazungumzo yao, Rais Kenyatta aliweza kumwelezea Mabuza kuhusu mpango wa kuwafaa vijana wa tujiajiri wa benki ya KCB na mikakati mingine ya serikali ambayo imepewa kipaumbele kuhakikisha vijana nchini wanapata ujuzi wa kufanya biashara. Mabuza ameridhishwa na juhudi hizo na kunukuu kwamba ujuzi wa kiufundi ni sekta moja ambayo Kenya na Afrika Kusini zinaweza kushirikiana mara kwa mara. Baadaye Rais Kenyatta aliandaa mazungumzo na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair katika ikulu ya Nairobi. Waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Joseph Kinyua ambaye ni mkuu wa utumishi wa umma na Macharia Kamau ambaye ni katibu wa kudumu wa masuala ya nje. Tangu kutoa hatamu ya pili kuongoza Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ameweka jitihada kuhakikisha kwamba ameimarisha uchumi pasi na masuala ya jamii bila kusaza siasa za humu nchini. Ni dhahiri kupitia ushirikiano baina ya nchi tofauti ambazo zimefaulu kiuchumi na hata katika sekta ya miundo misingi. Njami Kiboi, KUTV.